Mtazamaji wa MSN Tanzania, tuko Sapolito Lounge, niko na brother hapa, nataka tuambie namna ambavyo yeye mechi ameiona. E bana, ilikuwa ni Rayon Sports dhidi ya Young Africa. Brother, mambo ni aje?
E bana, mambo freshi. Mpira wa leo nimeuangalia, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Rayon Sports. I say Yanga wamesajili. Yanga wamesajili kwa sababu cha kwanza wameonyesha mpira katika ground ya kigeni, lakini pia wachezaji wa kigeni. Tumejaribu kuangalia sajili yao jinsi ambavyo wameweza kukop kwa pamoja ile chemistry ya wachezaji waliokuwepo katika kipindi cha awali kama kina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na wengine na kuweza kukop na hao wachezaji wapya. Kiukweli wametuonyesha kitu cha tofauti sana na tutegemee makubwa katika msimu ujao.
Pacome anafunga lakini ana assist goli. Anaonekana ni Pacome ambaye bado yuko kwenye kiwango fulani ambacho tunahitaji mtizamo wako.
Mbali na kiwango cha Pacome ambacho amekionyesha leo katika uwanja, lakini nichelee kusema kwamba Pacome vile vitu anavyofanya katika uwanja ni vitu ambavyo anavirudia kutoka mazoezini. Kwa hiyo mwalimu amejua jinsi gani Pacome anaweza kukliki vizuri. Kwa kile anachokifanya ni marudio, sio kitu kipya anachokifanya uwanjani, bali ni kile ambacho anakifanya akiwa mazoezini.
Unawekewa Boyeli, unawekewa Prince Mpumelelo Dube. Unaondoka na nani?
Aisee, mimi naondoka na Boyeli mazima.
Kwa nini bwana?
Naondoka na Boyeli kwa sababu tunasema first impression matter. Mchezaji mzuri hahitaji muda. Yaani wachezaji ambao wanahitaji muda nafikiri ni wale ambao wako injury. Lakini ukishakuwa mchezaji mzuri tunaweza tukakuona katika touch zako, the way una dribble mpira, the way unaliona goli. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kufanya sisi tukuone kwamba wewe ni the best player.
Sio kwamba Rayon Sports ni kibonde kwa Young Africa ukilinganisha na mizani ya Yanga pamoja na Rayon.
Ukiangalia timu ya Rayon Sports kwanza leo ilikuwa ni tukio kubwa sana kwao na walikuwa wanahitaji ushindi kwa gharama yoyote kuonesha namba kubwa ya mashabiki kwamba wao ni timu bora na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukitoa daraja la iliyopo Rayon Sports pamoja na Dar es Salaam Young Africa, lakini utaangalia uchu waliokuwa nayo Rayon Sports. Leo Rayon Sports alikuwa ana kila sababu, alikuwa ana nia, sababu na uhitaji wote wa kuweza kupata matokeo, lakini utakuja kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na uwezo wa timu kama Dar es Salaam Young Africa imeweza kuchukua matokeo ugenini.
Unaweza kusema Yanga ni bingwa?
Tuupe muda nafasi, lakini kwa asilimia kubwa tunaona kitu cha namna hiyo.